Utanijulisha njia ya uzima mbele za uso wako. Nataka uone uso mbele za uso wako. Anasema Daudi, nishibishwe na sura yako. Mbele za uso wako kuna furaha tele, ziko furaha tele. Kuna vitu ni vitu essential au niseme ni vitu vya muhimu ambavyo tunavihitaji ili tuweze kuishi maisha hapa duniani ya ushindi, maisha ya mafanikio. Hivyo vitu vinaitwa amani, hivyo vitu ni furaha, hivyo vitu ni haki. Mimi huwa nashangaa sana mtu anaenda, watu wanafunga na kuomba 24/7, anaomba pesa, anaomba nyumba. Acha kuomba material things, omba vitu vinavyopelekea material things, mtu wa Mungu. Ukiwa na amani, ukiwa na furaha, halo, ukiwa na hivi vitu, hivyo vingine unavipata kirahisi sana, utavipata kirahisi sana, kwa sababu hata waliovipata hivyo vitu kama hawana amani ndio wanajinyonga, wanajiua. Yesu anasema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote? Tunapoomba tushibishwe na sura ya Bwana ni kwa sababu kwenye uso wa Mungu kuna mema, kwenye uso wa Mungu kuna furaha, kwenye uso wa Mungu kuna amani. Acha Mungu akufanikishe kuanzia rohoni mpaka mwilini, kama ambavyo kwenye waraka wa tatu wa Yohana anamwambia Gayo, ufanikiwe katika afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Ukifanikiwa rohoni na mambo mengine huku nje yafanikiwe. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, mwambie Mungu zile furaha zinazopatikana kwenye uso wako, I'm connected to it. Ile amani inayopatikana kwenye uso wako, I'm connected to it. Ile nuru inayopatikana kwenye uso wako, I'm connected to it. Yale mema yote sawasawa na Zaburi ya 16 mstari wa 11, ninajiungamanisha nayo. E Bwana, niyapate.